Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Zaporizhzhia ni eneo ambalo jeshi la Urusi limefanya makazi katika nchi ya Ukraine kutekeleza mashambulizi ambayo yanaongozwa na Rais Vladimir Putin kwa takriban muda mrefu sasa. Maana tangu mwezi Februari mwaka huu mashambulizi hayo yamekuwa yakizidi kuendelezwa bila kuweza kuwa na kikomo. Hata hivyo, kwa kile ambacho kinazidi kuendelea eneo hilo ambalo nimelitaja, inaonekana kuna kinu kikubwa sana cha nuclear ambacho ndicho kinategemewa kwa bara zima la Ulaya, na hivyo bara la Ulaya linazidi kupata athari kubwa sana kutokana na mashambulizi ambayo yanazidi kuendelea katika eneo hilo, ambayo yanazidi kusababisha kinu hicho cha nuclear kiweze kupata athari kubwa sana ambazo sio za kawaida na kuzifanya nchi za Ulaya ziweze kukosa sasa uzalishwaji wa nuclear katika mataifa yake. Hata hivyo, Rais Volodymyr Zelensky akilihutubia taifa lake jioni aliweza kuzungumza maneno ambayo ni magumu sana, hasa kulitaka jeshi la Urusi kuweza kusambaratika moja kwa moja, kutafuta njia nyingine ya kuweza kuendeleza mashambulizi katika taifa hilo. Wakati huo huo, G7 imekaa kikao ambacho kinaonekana ni kigumu sana, hasa kwa taifa zima la Urusi, ambacho kinaonekana kina matekelezo ambayo yataweza kufanywa kuhakikisha kwamba Rais Vladimir Putin anatafakari njia nyingine ya kuweza kuhakikisha kwamba anaacha mashambulizi ambayo anayaendeleza na mwisho wa siku aweze kuhamisha majeshi yake yatoke katika taifa la Ukraine. DW ni chanzo cha habari hii hapa. Mimi naitwa Laba Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.